Wow, mupigie makofi ya nguvu. Huyo ni mtumishi wa Mungu ambaye yani tangu nimpate pali popote ninaweza kumtuma na nakimbianga tu hivi mpaka vile ameiva na kuja sana. Nami ninasema Mungu asite kumuinua. Nilipomwambia kwa Apostle Mika tunaenda, watoto wa Mungu ni wazuri kwa sababu wako katika maombi ya siku 7, lakini kwa sababu ya hii mkutano kwa Apostle tukasema tutawasili huko. Kwa hivyo ninawapenda sana, Mungu awabariki. Viongozi wa Jesus Disciples wa mama, Mungu awabariki viongozi wasee, awape nguvu na msite kusikia hiyo sauti, kwa sababu kukutana kwetu na Apostle Mika akuanzi saa hii. Na ninashukuru leo tumekuja. Nani amekuja hapa siku ingine? Kijana yangu tu, ninapenda weka hapa, songesha tu, weka hapa ndiye chukue mzuri. Huyu kijana mwenye anatengeneza mitambo huyu ndiyo amekuja hapa kukesha, na akakuja kuniambia mamu, kwanza alinipigia simu, mvua imenyesha mamu, ninaona niende ni hudumu kwa Pastor Mika, kwa Apostle. Nikasema enda, huyo namjua. Akakuja, hata yeye ndiye amekuwa akiniongoza. Nilimkatalia nikasema tangu wahame hapo sijui wako wapi. Yeye ndiye amekuwa akiniongoza na gari mpaka tukafika hapa nje. We thank God na tumemwona Mungu, mtumishi wa Mungu pato na paduka. Hiyo nabii Mungu alisema siku moja ukiwa pale na nikiwa na ubiri nikaambia watu tufesi ukuta na tukapandua church. Kwa hivyo nikiona na macho tulifanya spiritually, lakini now is physically. We thank God because of that. Yesu ni Mwokozi na ni mkuu zaidi. Nimeleta habari njema kusema mrudie Bwana, kwa sababu utakapomrudia atakuponya shida yote na majeraha yako yote yataponywa. Amenituma nikuulize, kwa nini unajiuliza kila wakati jeraha yangu haiponyeki? Na kwa sababu tu ya jambo moja ambayo Mungu anataka leo ulifanye, kwamba ni kutubu na kumwangalia Yesu, kwamba ni kutubu na kurudia Yesu, nawe utaona Yesu na macho. Yesu hainui wale wamesoma peke yao. Hata watoto wangu wakisikia natoa hii ushuhuda ingine, kuna miracle ilitendeka, sijawaambia, wawili tu watatu ndio wamejua kwamba niko naenda nje. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu amenipa boma huko Amerika, na nashukuru Mungu ni kwa sababu ya madhabahu ya Mungu. Mtumikie Mungu kwa ukweli. Aangalie wale wako na madigrii tu, anaweza kukuinua kwa hali ile uko. Usiangalie dunia inasema nini, usiangalie watu wanasema nini. Wewe si mtakatifu, ukamuone Mungu. Basi twende mbio mpaka kwa kitabu cha Yeremia. Yeremia 15 kuanzia mstari wa 19. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Amen, amen. Haleluya. Yesu anataka tu wewe. Angalia hiyo maandiko mbio mbio. Haleluya. Na kama ningekuwa hapa na mwingine kando yangu ingekuwa vizuri sana, lakini Mungu atanisaidia katika hii light na nitaisoma katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wow, wow, wow.
Jeremiah number 15 verse 19.
Yeremia 15 kuanzia mstari wa 19.
Biblia inasema kwamba kwa sababu hiyo Bwana asema hivi, ukimkiri, ukirudi
Ukirudi ya
ndipo mimi nitakaporejesha upate kusimama mbele zangu.
Haleluya.
Nawe ukitoa kilicho cha thamani katika kilicho kibovu, utakuwa kama kinywa changu.
Thamani. Yes. Haleluya.
Utakuwa kama kinywa changu, nao watakurudia wewe, bali
Utawarudia wao.
hutawarudia wao.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema kwamba kwa sababu hiyo Bwana asema hivi, ukirudi ndipo mimi nitakapo kurejesha upate kusimama mbele zangu, nawe ukitoa kilicho cha thamani katika kilicho kipofu, utakuwa kama kinywa changu, nao watakurudia wewe, bali hautawarudia wao. Bwana amenituma nikwambie leo. Alikuwa anaambia wana wa Israeli, mkinirudia mimi, mimi nitawarejesha. Haleluya.
Amen.
Na ukitoa kilicho cha thamani ndani ya kipofu, ya kile kilicho kipofu, na mimi nitafanya wewe wao waliokuwa wanapigana na wewe vita wakurudie wewe, bali wewe hautawarudia hao.
Mm-hmm. Yes.
Kwa nini watu wanakaa wakilalamika kwa kanisa la Mungu, kanisa la Mungu, mchungaji tangu niende aniombee sijafanikiwa? Ni kwa sababu ya siri moja, hujarudia Mungu. Lakini jioni ya leo nimekuja kukwambia, rudia Mungu, nao waliokupiga vita watakurudia wewe, si wewe utawarudia wao.
Mm. Aha.
Watu wengi hurudia watu wanayowapiga vita, lakini Bwana anasema ataamuru utakapomrudia yeye, ataamuru wao wakurudie wewe.
Aha. Yes.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Mstari wa 20 nasema nini?
Mstari wa 20.
20 nasema nini, Apostle?
Nami nitakufanya kuwa kama ukuta wa boma
Na mimi nitakufanya kama ukuta wa boma
la shaba.
la shaba juu ya watu hawa.
Okay. Boma la shaba juu ya watu hawa, nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda.
Ehe. Na wao watapigana na wewe, lakini hawatakushinda.
Aha.
Wapendwa, usiangalie wanayopigana na wewe, angalia Mungu anasema nini, angalia Jehova anasema nini.
Aha. Aha. Aha.
Ndiyo, kuna majina unaweza itwa, lakini usiangalie wao. Mungu aliyekuchagua, Mungu aliyekuokoa anajua who are you.
Aha. Aha. Amen.
Masakata ya makaramasia.
Hallelujah.
Yesu ana uwezo wa kubadilisha wewe.
Yes.
Aha.
Anasema ukinirudia na mimi nitafanya wao wakurudie wewe, lakini si wewe
Aha. Aha.
Ndio.
utawarudia wao, na nitakufanya kuwa boma ya nguvu.
Ndio. Amen. Hallelujah.
Hallelujah. Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Nitakufanya kuwa boma ya nguvu, na Bwana anasema atakusaidia wewe, atahakikisha wewe umefaulu.
Ndio.
Amekufunga majeraha yote. Wacha kutenda dhambi, fuata Yesu. Wacha kutenda dhambi, shika jina la Mungu, jina la Yesu alibadilike.
Hallelujah.
Amen.
Wanadamu watabadilika, lakini Yesu hawezi kubadilika.
Mm. Yeah. Hawezi. Mm.
Watu wote wanaweza kubadilika, lakini Yesu hawezi kubadilika.
Aha.
Wacha nikwambie ndugu
Sure.
Mm.
Hata walisema hii ndoa, hata nani anasema sitakaa?
Ndio. Amen.
Nani anasema?
Mm-hmm.
Angalia Mungu anasema nini?
Aha.
Unaenda huko kwa jamii, uko ndani ya jamii, lakini watu hawana salamu na wewe.
Ndio.
Nakwambia mrudie Mungu vizuri
Amen.
Amen.
na utoe kilicho cha thamani
Amen.
Hallelujah.
katikati ya vipofu,
Amen.
Yes.
katikati ya viwete, utoe kilicho cha thamani.
Aha. Aha.
Jitolee kwa kazi ya Mungu, toa mwili wako kuwa dhabihu iliyo hai mbele za Bwana.
Aha.
Jitolee, toa kilicho cha thamani hata kwa nyumba yako, leta juu ya madhabahu.
Ndio. Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Glory.
Hakuna hasara kwa Mungu.
Mm. Amen. Hakuna.
Mimi na ushuhuda, na nilisema nikifika ng'ambo, Mungu anipe tu wakati mchache na niandike kitabu,
Mm.
Ndio.
kwa sababu yale
Mm.
nimeona Kenya tangu aniteua na kuniweka kwa madhabahu, nimeona mengi, lakini amini Mungu,
Mm.
Amen.
Amen.
tumika.
Mm.
Bwana alinishangaza juzi, nikauliza wenye madigrii, nafikiri ndio wanapata hii barua. Kumbe kwa neema Mungu anaweza chukua.
Mm.
So long as you serve God, so long as unaishi ukimwogopa na ukiwa mtakatifu, Yesu Kristo mwana wa Mungu
Aha.
Hallelujah.
atakushughulikia wewe.
Yes.
Huwezi kuangalia akasema ulifika wapi.
Sure.
Hawezi kuangalia ulianguka mtihani.
Sure.
Hawezi kuangalia ukusoma.
Ndio.
Anaangalianga kile kenye wewe umebeba.
Mm. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hey.
Amen.
Bwana atakufanya
Ndio.
boma ya nguvu.
Hallelujah.
Hebu rudia hiyo mstari tena.
Nitarudia kwa utatu wa Roho Mtakatifu.
Nami nitafanya nini?
Maandiko inasema, nami nitakufanya kuwa kama ukuta wa boma la shaba,
Na mimi nitafanya kama ukuta, nitakufanya kama ukuta wa boma la shaba juu ya watu hawa,
wa boma la shaba juu ya watu hawa, nao watapigana nawe.
juu ya hawa my enemies, juu ya hawa maadui, juu ya watu waliokukataa, juu ya watu wale walisema hutasonga.
Ndio. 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 Ndio.
Bwana atakufanya ukuta wa shaba, atakufanya boma la shaba.
Yeah. Yeah. Ndio. Hallelujah.
Bwana Yesu ndiyo njia na uzima wa milele.
Amen.
Watoto wa Mungu, ungelijua Yesu ni mzuri namna gani, ungemtumikia tu yeye, ungeishia kanisani.
Ndio. Yeah. Ndio.
Hata watu waseme mimi nitakuwa hapa.
Hallelujah.
Usema hata watu waseme nitakuwa hapa, nitakuwa hapa.
Ndio.
Haleluya! Usibadilike, mtumikie Mungu.
Amen.
Katalia madhabahuni.
Yes.
Amina.
Toa kilicho cha thamani,
Amina. Maandiko inasema
Mm.
toa kilicho cha thamani, naye Bwana atakushughulikia.
ndio. Hallelujah.
Aha.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hallelujah.
Oh. Oh.
Hallelujah.
Our God is good. Oh.
Oh.
Oh. Our God is good. Oh. Yeah. My God is good. Oh. Atakufanya kuwa boma
Hallelujah.
la shaba juu ya watu hawa
Ndio.
Aha.
waliokuwa wanapigana na wewe.
Yes.
Aha.
Amen.
Utakuwa na nguvu.
Yes.
Hallelujah.
Tuko na nguvu.
Yes.
Hallelujah.
Walio wa Mungu tuko na nguvu.
Yes.
Tuko na nguvu. Haleluya.
Hallelujah.
Barua ikakuja nikaisoma.
Amen. Ndio.
Nikasema ama sielewi Kiingereza.
Mm.
Kaita kijana wangu, kimbia niende kwa cyber uangalie barua yangu kwa email. Akasema bana mama, nakuja nyumbani niangalie email ya simu yako.
Amen.
Nikasema basi kimbia.
Mm.
Na Niambie ile mimi naona.
Mm.
Ndiyo.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Tumikia Mungu na ukweli.
Glory.
Amen.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Siku moja nilikosa rendi hata ya kanisa.
Ndio.
Nikafungiwa mlango ya nyumba yangu, pia nilikosa rendi na wakachomelea kutoka juu mpaka chini. Nilikuwa nimepeleka mtoto shule nikiwa kwa barabara, nikapigiwa na pasa, nimeenda kwako, nyumba imechomelewa chini na juu. Nikasema Mungu, hii mafuta tu si ndiye natembezanga viwete wakitembea, wao wanafunga mlango. Akasema hii vita ni vya muda, kuna pahali na kupeleka.
Amen. Amen.
Amen.
Na nilikuwa tayari kwa vita, kwa sababu niliambiwa kuna mahali napelekwa
Ndio. Amina.
Uh-huh.
na kuna jangwa nitapitia.
Mm-hmm.
So nilikuwa na ready, kila kitu kinaingia.
Ndio.
Nasema ulisema Bwana. Kila kitu kinaingia, nasema ulisema Bwana.
Mm.
Ulisema mpaka amemaliza.
Amina.
Mm.
Haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nikashindwa nitalala wapi.
Ndio.
Karudi, tulikuwa na msichana wa kazi, tulikuwa tunapeleka msichana wangu, alikuwa hapa Machakos Teachers College. Tukatoka huko usiku masaa 6, hatuna pa kulala. Nikasema Mungu, kuna mtu maana utuma kama yangu. Why God? Why? Akasema ni ya muda tu, and be holy and humble.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Nikasema Bwana Mungu wa Israeli na Isaka na Yakobo
Mm.
nipiganie.
Yes.
Amen.
Nikatoka huko nikalala kwa church, na pastor inasemanga Mungu akinipepa juu na pepa huyu mzee aende juu sana.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Pastor anakuja analala na dikoni ndani ya kanisa, kwa sababu mimi nalala kwa madhabahu. Nyumba ilifungwa, sina mahali pa kwenda, lakini mgonjwa akitokelezea kisiwi naweza muombea nasikie.
Sure.
Hiyo kitu ilikuwa inanishangaza. Na why God
Jesus. Very much.
anasema hii ni mapito tu na ninakuandaa.
Amen. Mm.
Na kweli sikuanguka mtihani,
Amen.
Mm.
nilisimama.
Yes.
Mungu akusaidie, simama
Mm.
Amen.
ukaone ile nimeona.
Amen.
Amen.
Simama tu, usiangalie ubaya wa watu wanasikiza.
Mm.
Amen.
Nani alisema mimi siwezi?
Mm.
Hata kwa jamii nisema sitaoleka. Wachana na jamii,
Mm.
Amina.
angalia Mungu
Thank you, Jesus.
Yes.
anasema weishi mtakatifu.
Amen.
Nikaishi ndani ya church na ordination imefika, naenda kumwakiliwa mafuta ya askofu. Maapostoli wakiingia wako wanajua mimi nilikuwa naishi church, na tukinipata hapo nasema ndio nimefika hata na mimi.
Amen.
Wow. Jesus. Jesus.
Sitaki kutambua ya ndani sana.
Mm.
Nikifika huko ndiye nitakuja na runinga,
Oi. Bado ringa.
Amen.
lakini sasa niko kwa runinga, sitaki
Hallelujah.
Ona nasikia kutoka nyumbani.
Yes.
kuwasilisha roho, ile sauti iende sana kabla utamu iishe, kabla sijafika.
Amen.
Mm.
Yesu wa Nazareti ana uwezo wa kukutendea wewe.
Amen.
Amen.
Usiangalie, yeye atapigana na wanayopigana nawe.
Yeah.
Niliambiwa nikaambiwa na Mungu, na vile nimepigana na waliokuwa wanapigana na wewe. Nendo ambie watoto wangu, nina uwezo wa kuwafunga majeraha,
Mm.
Hallelujah.
na wakinirudia nina uwezo
Wakawafungua.
wa kuwafungua na kupigana na wale walikuwa wanapigana nao.
Amen.
Mm.
Haleluya!
Hallelujah.
Tembea kwa maandiko, esoma neno, efunga na kuomba, ependa Mungu,
Ndio. Amen.
Yes.
penda Mungu na moyo wako wote.
Yes.
Amen.
Utamuona Mungu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hallelujah.
Bwana atakufanya mtu wa nguvu.
Ndio.
Barua ilipokuja nikakumbuka, nikasema mimi nikakumbuka ushuhuda wa kuishi kwa kanisa. Machozi katoka kwa sababu mara mingi nimeomba, nimekuwa nikiomba silali, na mpaka nakalia kitanda, naambia Mungu sitaki kulala, na nimeomba mpaka asubuhi, na nimeomba mpaka saa 11 usiku wote, na nakalia kitanda nasema silali kwa sababu sioni faida ya kulala. Watu wanalala wako vizuri katika huduma. Bwana Yesu, nilikosa nini? Akasema hujakosa, ni mapito tu na yanaenda kweli.
Amen.
Na kweli saa hii tumeiambia bye bye.
Hallelujah.
Amen.
Niliishi kwa kanisa, tunaomba na pastor mpaka asubuhi, anaingia kwa kanisa saa 4. Tunapikia, nilikuwa tunapikia kwa kanisa. Msichana wa kazi tuko naye kwa kanisa, mtoto wangu tuko naye kwa kanisa. Unaona sehemu unampenda Mungu kwa sababu umeona sufuria iko na chakula. Penda Mungu jinsi alivyo.
Amen.
Mungu ni Mungu tu. Nilisema hata nilale kanisani. Bishop mwingine mama akaniambia, Bishop, acha nikuletee mattress kwako. Nikasema usinilete. Aliyonituma anione nikilalia kwa madhabahu. Bure kavu. Na naomba mpaka asubuhi. Mungu akakuja akaniambia hii inaenda.
Mm.
Sasa kitu nilishindwa, itaenda lini?
Siku gani itaenda?
Siku gani hii vita vitaisha?
Itaisha.
Lakini imeisha.
Amen. Amen.
Napikia msichana wangu, msichana wa kazi anapika chakula analeta hapo. Saa zingine mimi ndio nampikia msichana wangu, anaanza kulia. Anasema, mama, uliza Mungu tulikosa nini? Kwa nini huduma wako ni wa kuponya watu? Kwa nini huduma wako ni mkubwa sana? Why tunasafa? Nikasema vumilia.
Mm.
Mungu amesema tuvumilie tu. Na hii shangwa nilionyeshwa tutapitia.
Amen.
Mm.
Msichana akasema ni sawa tu. Basi Mungu ajitukuze. Tulikaa, niliishi kwa kanisa miezi 2. Nyumba wamenistaki ni 135,000.
Jesus.
Zile nalipanga hakuna kuhesabu.
Too much.
Wakanistaki.
Miezi.
Nikakaa kwa kanisa miezi 2 na wamenistaki wapi? Kwa chifu. Nikiwa hapo chifu akaniita, nalala kwa madhabahu, akasema kuja, rudieni Mungu na Mungu atawarudia.
Amen.
Chifu akaniita, nikamwambia sitakuwa, niongojee wiki ijayo. Nikiwa ndani ya church wakanialika mkutano Women Conference Eldoret. Kwa hiyo njia ya Tarubu, makanisa 8 ilikuwa imekusanyika. Nilipokuwa na ubiri misi wakisikia, nilikuwa nalia, watu wanafikiria nalia kwa sababu ya miracles. Nilikuwa nalia Mungu, alafu natoka kwa nyumba, watu wanashangilia, mimi sifai kushangilia. Akasema utashangilia.
Amen.
Watu wanakuja, alikuwa asikia, anainuka anasema sasa nasikia. Kiwete anasema anaanza kutembea. Mungu niambie, kwani mimi sifai? Kwa nini unanitumia nikirelease na wewe huwezi kurelease kwangu?
Mm. Aha.
Akasema nimekwambia ni jangwa, lazima upitie, na ukimaliza utaona mimi.
Mm. Mm. Ndio utapita.
Haleluya.
Amen.
Nikamaliza kutoka huko, nikakuja nikaenda kwa chief. Chief akiscroll, nikamwambia scroll simu yangu na utoe ma messages zile nimelipa nyumba. Alipotoa akafanya hesabu, niko na 33,950 ile wananitaji. Angalia vile shetani anaweza kukuarouse na.
Hauna makosa. Mwenye nyumba akasema ninakuomba msamaha, rudi kwa nyumba. Nikasema nenda ufungue mlango, nitakuja kubeba vitu, sirudi kwa hiyo nyumba.
Aha.
But Mungu wangu atanipigania. One day nitakuja kuwa landlady.
Mm.
And I believe
Wow.
nitakuwa landlady.
Inawezekana. Glory to God.
Na akasema na kuomba msamaha askofu, nikasema sikuonei vibaya, ninajua vita ndani mwangu. Nikasema najua vita ile niko nayo. Yaani unafungiwa mlango na una teni ya 135,000, una 33,950. Akitoa deposit ya 20,000 teni yake unabaki na 13,950 na unachomelewa mlango. Wageni wanakuja, anaangalia, ni nini imetendeka? Bishop alipangi nyumba. Ilienda sana, nikaenda miezi 2. Sasa watu walikuwa nafikiria naishi pahali pengine. Nilitoa viti kwa nyumba vile niliwini kesi ya pesa, nikaingiza viti ndani ya church. Pastor walikuwa wakiingia wanasema tunashukuru, tutapanga church yetu ifanane hivi, tutanunua viti kama hivi. Nani huyu amekubariki na akaleta viti kwa church?
Mm.
Nikasema Mungu atukuzwe, lakini mimi naishi ndani ya church. Viti sasa nimewini ya nyumba, viti viko kwa church. Lakini sikuwahi kufa moyo.
Mm.
Nasema usikufe moyo.
Amen.
Yes.
Usikufe moyo kwa majaribu na kupitia.
Kwa jina la Yesu. Mm.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa hii furaha ile Mungu amenitendea iko all over.
Ah.
Ni Apostle tu sijaambia ni nini kimehappen.
Mm. Ni kweli.
Kila mtumishi wa Mungu akisikia anasikilimu tu na anasema kutumikia Mungu kwa uvumilivu.
Amen.
Amen.
Kumbe Mungu anakuja.
Amina.
Leo hii ukiamua na kushika hili neno, naambianga watoto wangu, hata ukose chakula, tumikia Mungu wa ukweli, ishi mtakatifu,
Amen.
Mm.
ishi mcha Mungu.
Mm.
Usiseme kwa jamii wamesema, Mungu anasema nini juu yako?
Aha.
Ni nani anasema vizuri juu yako? Mungu na wanadamu.
Aha.
Twende 21.
21 inasema hivi: nami nitakuokoa na mkono wa watu wabaya, nami nitakukomboa katika mkono wao wenye kutisha.
Mm. Oh. Mm.
Na mimi Mungu nitakuokoa kwa mkono wa watu wenye kutisha.
Bye-bye.
Nitakuokoa kwa mkono wao.
Mm-hmm.
Amen.
Thank you, Jesus.
Walikuwa wamekushika, walikuwa wamekutia majeraha, ndio umekuwa ukiomba, but shetani amekuwa ni kama anajitukuza.
Mm. Aha. Aha. Mm.
Angalia maandiko hii, ukiishika leo utakuwa na ushuhuda kwa hii ibada.
Amen.
Utakuwa na ushuhuda kwa hii ibada. Nikirudi Kenya hapa siku ingine, nikikuja kuona apostle, ataniambia kuna watu waliinuliwa kwa hiyo
Ndio. Amen.
Mm.
ibada.
Amen.
Hebu endelea.
Imeisha.
Hebu endelea mstari wa 20 na ngapi?
21 ndio mwisho,
Rudia hiyo 21 kwanza. Nami nitakuto
inasema nami nitakuokoa na mkono wa watu wabaya, nami nitakukomboa katika mkono wao wenye kutisha.
Yes.
Mm.
Nitakukomboa kwa mkono wao wenye kutisha.
Amen.
30:17 inasema nini? Hapo mbele tu 30:17. Haleluya.
Maandiko yanasema maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha.
Maana nitakurudishia nini? Repeat again.
Maandiko inasema maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, Wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu autakaye.
Kwa maana wamekuita mwenye kutupwa, wamesema Sayuni ambaye hakuna mtu amtakaye, yaani mtu ambaye hana mbele na nyuma.
Ndiyo. Ndiyo.
Huyu ni mtu ameokoka tu, lakini hakuna kitu kinaonekana. Nakwambia kitaonekana leo. Amini Mungu wa Israeli, kitaonekana.
Ndiyo. Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini isi mtakatifu, na kama kuna kitu ulitenda kikafanya Bwana akakutia majeraha, basi badilika, sema Bwana nisamehe katika jina la Yesu.
Ndiyo. Yes. Amen. Amen. Yes. Amina.
Haleluya!
Hallelujah.
Hey!
Yes.
Ni vizuri kumshika Yesu, ni vizuri kumwamini Yesu.
Amina. Amen.
Kutoka 15:26, Kutoka 15:26. Bwana leo ameamua majeraha yote ambayo shetani alikuwa amekutia, Bwana anakuja kukuponya.
Ndio. Maandiko inasema. Amen.